Naam, karibu tena mtazamaji. Maiti ya mwigizaji Winnie Bwire imewasili nchini Kenya kutoka Uturuki alikofariki alipokuwa akipokea matibabu ya saratani.
Maiti yake imewasili huku wasanii waliofika kuipokea wakitaka serikali kuweka mikakati kutoa matibabu nafuu ya saratani nchini.
Naam, wasanii mbalimbali walifika katika uwanja wa ndege wa Moi mjini Mombasa wakiungana na familia yake Winnie kumwombeleza mtu waliyemtaja kuwa mwenye talanta nyingi na bidii.
Na mwili wake utahifadhiwa katika hospitali ya Pandya kabla ya mazishi yake kuandaliwa nyumbani kwao magharibi ya Kenya baadaye mwezi huu.
Na umaarufu wa Winnie ulipanda zaidi katika tasnia ya uigizaji alipoigiza kama Dida kwenye kipindi cha Sultana hapa runinga ya Citizen.
Winnie was a very popular person because of her multi-talents. She was an actress. Winnie was a furniture maker. Winnie was a baker. And Winnie was a musician.
Getting treatment is very hard. So when you don't have that money to get to do the tests, you give up. That's the reality. And I would just like to ask the government at least to make this thing, if not free, at least affordable.
I am aware there are many forums, there are discussions which have been ongoing. I can't say much right now, but I know it is work in process. But one thing I know, it will take some time. It will take some time. It will not transform within a day or two, but eventually you may get someplace.
You know that she was the Madam Fix-It. She was jack of all trades. Tulikuwa tukitaka costumes, alikuwa anatafuta mashine anatushonea. Tukineed nini, she'd go out of her way to actually make you look good, because she was very specific when it came to image, when it comes to an artist.